Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, kwa uongozi wake mahiri wenye weledi na umakini katika kulisimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020-25 ambao umewezesha nchi yetu kupiga hatua zaidi kimaendeleo. Kipekee kabisa nawapongeza nyinyi viongozi wote wa CCM ngazi zote ya kitaifa, ya mkoa, wilaya, kata, matawi mpaka shina, na viongozi wote ndani ya jimbo la Nsimbo kwa heshima na busara mliotumia kukiongoza chama chetu ndani ya jimbo hili la Nsimbo. Imeniwezesha kuitekeleza majukumu yangu kikamilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wanansimbo kwa kipindi hiki cha miaka mitatu ndani ya halmashauri yetu ya Nsimbo tuna bilioni 27. Bilioni 27 ni afya, elimu msingi, elimu sekondari na utawala. Haijawahi kutokea. Kazi kubwa ametufanyia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninaomba kupitia mkutano huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utupelekee salamu zetu za unyenyekevu mkubwa sana kwa kazi kubwa na usikivu aliyoonyesha kwenye jimbo la Nsimbo. Kwa sababu mgeni rasmi, ikikuelezea jimbo la Nsimbo, tulikuwa tuna shule chache za sekondari, tulikuwa tuna shule chache za shule za msingi, lakini wananchi wameibua miradi mbalimbali kwenye vitongoji, kwenye kata. Leo hii mgeni rasmi, kuna kata zina shule za sekondari mbili kwa manufaa na faida ya watoto wetu. Mama Samia oye! Ni kazi kubwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Zamani wananchi hawa walikuwa wanajenga majengo yalikuwa yanakaa mpaka miaka 10, miaka 20, lakini leo wananchi wameweza kuibua miradi katika maeneo yao, lakini haichukui miezi miwili mitatu, Dr. Samia Suluhu Hassan analeta pesa. Ndio maana wanansimbo wanasema 2025 watahakikisha kura zote zinaenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miujiza na maajabu ambayo walioyaona katika maeneo yao. Leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi, kipindi tulichokaa mimi na madiwani hawa, kipindi cha miaka 4, tulikuta halmashauri ilikuwa inapata milioni 800, lakini sasa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi tunaelekea bilioni 2. Lakini kutokana na kuendelea kujifunza tumesema hatutaishia hapa. Naomba nimshukuru mkurugenzi pamoja na watendaji wote wa halmashauri, nao vile vile ni wasikivu. Tukiendelea kuwashauri, tukiwaambia jambo wanatusikiliza. Sisi wanasema wanasiasa, lakini mkurugenzi wetu pamoja na watendaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanatusikiliza, na kote tunapokwenda kujifunza tunakwenda nao hatua kwa hatua, ili tukirudi tukiingia kwenye vikao vyetu tukianza kubadilisha sheria na taratibu au kanuni, tunakuwa nao kwa sababu na wenyewe wameona, kuliko tungekuwa tunaenda sisi madiwani peke yetu. Lakini tunasema hapana, twendeni sote ili tuweze kujifunza vizuri. Lakini mgeni rasmi, mimi kama mbunge nimeendelea kutembea katika jimbo langu na kusikiliza hoja za wananchi. Nimeenda bungeni kutoa hoja mbalimbali, nimeuliza maswali, nimechangia kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mbunge nimeendeleza jitihada za kuhakikisha halmashauri yangu inatoa mikopo kwa wajasiriamali, kuhakikisha wajasiriamali wanapata mikopo. Ninaomba nipongeze halmashauri yangu ya Nsimbo, kuanzia 2021 wameanza kutoa mikopo milioni 100, 2022 milioni 100.4, lakini 2023 serikali ilisimamisha kidogo kwa ajili ya kutizama mtazamo mwingine chanya ili waone jinsi gani wajasiriamali wataweza kufaidika. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kipindi hiki tuliporejeshewa.
Halmashauri yangu imetoa mkopo bilioni 5 point kwa ajili ya wajasiriamali. Hiyo ni hatua kubwa sana katika halmashauri yetu ya Nsimbo. Lakini tumeendelea kushirikiana na halmashauri pamoja na madiwani kwenye sekta mbalimbali, miradi mbalimbali. Hii unayoiona Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi, kupitia miradi mbalimbali ya elimu msingi, sekondari, tuko pamoja, tunakagua, tunakosoa pamoja na madiwani. Madiwani, kamati ya fedha inaenda kukagua, kama kuna changamoto inakosoa, ili kuhakikisha ile pesa za Dr. Samia Suluhu Hassan iweze kufanya kazi ile inavyotarajiwa. Tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan alitupa bilioni 2 bilioni 800 tukajenga hospitali ya wilaya. Na kulikuwa kuna kata ambazo zilikuwa hazina vituo vya afya, lakini rais wetu akatuletea pesa tukajenga vituo vya afya viwili, Ugala pamoja na Itende. Lakini hakuchoka Dr. Samia Suluhu Hassan akatuletea na ambulance na ametuletea gari la kukagulia wafanyakazi waweze kukagua mwenendo wa shughuli za afya. Yote haya Mheshimiwa mgeni rasmi ni juhudi kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wake wa kwa sisi wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya maji, hakuna jimbo ambalo lilikuwa lina uhaba wa maji, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama jimbo la Nsimbo. Wakina mama walikuwa wanatembea umbali mrefu, lakini awamu hii ya sita, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunazungumzia mamiradi mabilioni. Sasa hivi kuna bilioni 8 point miradi iko katika maeneo yetu na miradi mingine imekwisha tayari, wanufaika wameshaanza kunufaika, lakini na miradi mingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, inaendelea na utekelezaji. Ukisikia jimbo la Nsimbo, Mheshimiwa mgeni rasmi, lilikuwa halijafunguka, tulikuwa hatuna madaraja. Naposema na wenyewe wananisikia. Barabara zetu zilikuwa hazina mwingiliano kwa kijiji kwenda kijiji, kitongoji kwenda kwa kitongoji. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki cha miaka hii minne, Mheshimiwa mgeni rasmi, ametupatia bilioni 10, bilioni 10 kuhakikisha barabara zinachongwa kwenye vijiji, vinaunganika vijiji kwa vijiji, madaraja yanajengwa. Leo hii wananchi hao, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa zamani kuwapata ilikuwa shughuli, lakini leo magari, mabasi yamekwenda, mabasi yamekwenda kwenda kuwachukua saa 1, saa 2 walikuwa hapa. Kutokana na ubora mzuri wa barabara zetu, kila siku mgeni rasmi barabara zinachongwa na Dr. Samia Suluhu Hassan hajachoka. Sasa hivi kuna daraja moja ambalo linasumbua kuunganisha ndani ya manispaa na halmashauri ya Nsimbo. Mgeni rasmi, daraja lile tayari limeshapewa pesa bilioni 3 niunganishe manispaa na Nsimbo, daraja la Makuru na Itenga. Lakini leo wanatembea kwa utelezi. CCM oye! Hamtembei kwa utelezi sasa hivi? Mnatembea, si ndio? Kazi ya nani? Ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo hii nasimulia vijiji na vitongoji vina umeme. Uongo kweli? Leo hii umeme uko kila eneo. Vijiji vyangu vyote, vijiji 54, Mheshimiwa mgeni rasmi, vyote vina umeme, vyote vina umeme wa REA. Sasa hivi tunaelekea kwenye vitongoji. Ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Sekta ya nishati, Dr. Samia Suluhu kwenye jimbo la Nsimbo tu ametupa bilioni 6.8, bilioni 6.8 kwenye upande wa umeme. Tunaomba tumshukuru sana, na kazi inaendelea na mkandarasi ameshaingia, yupo kazini. Umeme umekuwa uchumi, shughuli mbalimbali zinafanyika kupitia umeme. Lakini maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa lazima sasa tuwe na Kuhakikisha tunatumia majiko mbadala. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mimi mbunge wa jimbo la Nsimbo nilipita kwa wajasiriamali nikawapa majiko ya gesi ili kuweza kupunguza kasi ya kutumia mkaa ili kumwenzi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.